Asanteni sana.
Reke ndĩmwĩre acoke mũhote kũnyona tondũ nĩ tũkĩiganaine na kairĩtu gakwa. Coka. Andũ aitũ, nataka mkumbuke mambo ya kupigania haki za Mkenya nilianza nikiwa Gen Z. O hĩndĩ ya Moi, tũgĩtwarana na Moi tukamwangusha, lakini hatukuingia. Kiongozi wetu akiwa ni Mwai Kibaki. Miaka 10 tumekaa kwa upinzani, kisha tukaweza kuangusha Kibaki kwa serikali ya mseto ya NARC NAC. Na kutoka wakati huo Kenya ikaanza kuendelea mbele. Wakati wa 2007 vita ikatokea. Kibaki alikuwa ameshinda, lakini alikuwa ananyang'anywa kiti. Simba jike Martha Karua akafika pale KICC. Akasema haki lazima itendeke. Kama ni ya Mwai Kibaki ni ya nani? Ni ya Mwai Kibaki. Kama si yake si yake. Zikahesabiwa, Mwai Kibaki akapatiwa certificate. Na ndio Mwai Kibaki akachukua ndugu yangu Kalonzo wa Musyoka kama vice president. Nataka kukuambia mkiandika historia mkumbuke kuandika. Kama Martha Karua hangetoka Gichugu aende huko KICC, Mwai Kibaki alikuwa amenyang'anywa haki yake. Ilipatikana nilipofika. Nikawaambia ni kura na sio kelele itahesabiwa. Mimi nawaambia sisi ni watu wa kusimamia haki. Tulikuwa tumesema kama sio Kibaki ameshinda tutawachilia. Lakini kama ni yeye ameshinda, hata wapige kelele ya aina gani, basi tutashikilia. Na tukashikilia sababu mzee alikuwa amefanya nini? Ameshinda. Aliwafanyia kazi, hakuwafanyia kazi. Aliwafanyia kazi, hakuwafanyia. Mzee hakuwa mtu wa makelele. Nasikia Ruto akisema anafanya kama Mwai Kibaki. Wewe Ruto humjui Mwai Kibaki. Humjui hata kidogo. Mwai Kibaki hakuwa mtu wa mdomo. Hakuwa mtu wa kumpatia hadithi nyingi. Alikuwa mzee wa vitendo. Vitendo yake ndiyo iliongea na Wakenya. Wewe Ruto fanya kazi, wacha domo. Kama iko kazi umefanya, wenye kupata huduma ndio wataelezea, sio wewe. Lakini sisi kama Wakenya tunasema huwezi ukaenda kuwinda ndugu yetu Riggy G kwa kanisa ukataabisha watoto wa mama na hata ukakosea kanisa adabu, ukaikosea heshima. Mimi nataka muelewe kitu moja. Ruto hawezi kuendelea kufanya hiyo mambo sisi wote na Wakenya wote tukisema tumekataa. Sasa nawauliza, wangapi wamekataa katakata hatutataabishwa tena? Kenya yote ikisema ile wakati atagusa mmoja wetu hapa au azuie haki zetu au auwe watoto wetu, zote tutatoka nje kumfurusha, atakoma. Hii ni tangazo kwa Ruto. Hatutasimama maovu ikitawala. Ukiona tena mauaji ya kiholela, sisi tutatoka nje kukufurusha. Sio lazima Ruto amalize miaka 5. Kuchaguliwa sio title deed. Utuambie umechaguliwa. Kuchaguliwa ni kibarua, unaweza furushwa nje wakati wowote. Na sisi tunatoa onyo.
Polisi wetu, kwa jeshi letu, kwa watu wa NIS, mshahara wako ni Mkenya anatoa, sio Ruto. Hiyo sio pesa ya ukoo wa Ruto. Mimi nawaomba ya kwamba fanya kazi kulingana na kiapo chako cha kisheria. Ukipatiwa kazi ambayo ni ukiukaji wa sheria, sio lazima ufanye. Do not obey illegal orders. Ukitumwa uende ukataabishe Riggy G au mmoja wa upinzani au kanisa lolote au iwe ni msikiti, wewe usiende. Na ukienda wewe tutakupeleka Hague pamoja na Kasongo. Ya mwisho niambie Kasongo, ulienda Hague once, washahidi wote wakafariki. Siku moja tutajua ni nani aliwaua. Uelewe uliponyokea chupuchupu, lakini ujue utuangalie vyema, tutakurudisha Hague wewe. Angalia hiyo barua tulituma, jina yake ndiyo ya kwanza mshaambiwa na Kalonzo. Mambo ya Hague hamwendi kama kikundi, kila mtu anapelekwa safari yake. Wewe Ruto tunakumulika, endelea, lakini ujue Kenya iko chini ya katiba, sio chini ya vile wewe mwenyewe unapenda. Tumekataa katakata utawala wa kimabavu. Tumekataa katakata wizi wa mali ya umma. Hiyo mali tunataka itunze hawa watu wote, iwapatie huduma. Sisi tuko hapa kuwaambia kama upinzani tumeapa, yule mmoja wetu atapatiwa nafasi ya kupeperusha bendera, wengine wote watamfuata. Umoja wetu ni nguvu zetu, lakini utengano ni udhaifu. Kwa hivyo nikiwaambia PLP, PLP ni chama mimi naongoza, People's Liberation Party. Nikisema PLP useme tuungane tujikomboe. PLP, PLP. Nitarudi hapa Othaya, ziara ya PLP. Leo ulikuwa ni mkutano wa United Opposition, siwezi nikaanza mambo ingine, lakini nitarudi. Niko na kijana yenu kutoka Nyeri hataongea, anaitwa Kinyua wa Njeri, standing member of parliament Nyeri Town. Na niko na wengine wengi, hata kijana mwingine hapa wa Bahati, lakini nikomeshe hapo, nipatie heshima wenzangu ambao hawajaongea. Riggy G, nikieleza hao watu wanipatie njia, iko kashughuli itafanya nitoroke mapema.
Haya, tumekupatia ruhusa.
Asanteni sana.
Mama amepewa ruhusa aende. Ni jaba kati jaba. Eh? Sasa tuko na kazi ni mwingine kutoka Kisii, Mheshimiwa Dr. Fred Mating'i.